Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi wanahabari. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo, lakini pia nichukue fursa hii kumtambua Kevin Twisa, CEO wa Jackson Group ambaye yuko mbele yetu. Kwa kipekee kabisa nimtambue CEO wa Club Young Africans Patrick Simon, lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir, lakini pia kwa kipekee watendaji wa Club Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi Club Young Africans leo tunao furaha kubwa sana kuweka sign katika document inakwenda kuunganisha mahusiano kati ya Club Young Africans na kampuni ya Jackson Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na Club Young Africans. Kampuni ya Jackson Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu na ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kevin Twisa. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali. Sisi kama Club Young Africans katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni ya mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate, au kwa bahati mbaya, hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kevin Twisa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi Wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya Jackson Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka 2, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya Jackson Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Jackson Group kwa kushinda nafasi hii, na niwahakikishie ya kwamba mimi Rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuona uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kevin Twisa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka 2. Asante sana. Mwisho lakini si kwa umuhimu, sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono jitihada za serikali za sensa ya makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na natoa wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kufanya sensa hiyo ambayo ina maslahi makubwa kwetu kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kuwapa fursa viongozi wetu kuweza kupanga maendeleo katika maeneo yetu husika. Natoa wito kwa wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans kushiriki kwa asilimia zote sensa, na mimi kama rais wa klabu ya Young Africans niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.